Nimefanya jambo hili kwa ajili ya kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais ya kwamba elimu bure, na tukiamini kabisa wananchi wetu bado uwezo wao sio mkubwa sana, lakini kidogo kidogo tumeweza kuchangia na tuliwiwa kufanya hivyo baada ya kuona mwaka jana watoto wetu walibaki kama 700 wakawa wanakuwa na shift. Kwa hiyo tukasema hapana, mwaka huu hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo tukaanza kujenga madarasa. Tunamshukuru Mungu, tulikuwa na upungufu wa madarasa 65, lakini sasa hivi tumeweza kujenga 32. Madarasa yote 32 tumetumia milioni 500. Na kama leo tumeweza kupata madarasa mengine mawili, na tunategemea kwamba tumefanya harambee, tumenunua vitu. Sio hilo tu, kuna viwanda ambavyo viliahidi, lakini kutokana na hali fulani iliyoingia hawakuweza kutoa. Tunaamini kabisa kwamba mwaka huu watatoa. Na nimalizie tu kwa kusema tunayo shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Niongeze tu japo sio la elimu, Mheshimiwa Rais tunakupongeza kwa jambo moja kubwa sana ulilofanya la kuhakikisha kwamba Tanzania tunakuwa na imani, tunasimama na Mungu na tunapita katika kipindi hiki cha COVID. Na sasa COVID imeisha, watoto wanarudi shule, madarasa yako tayari yote, madarasa 32. Kwa hiyo tunaamini kabisa Mungu wetu ataendelea kutusaidia na tutakwenda kupata madarasa yote yote ili kuhakikisha kwamba hakuna haja ya kuongeza watoto. Kawaida ni watoto 45, sasa hivi tunaingia watoto 60. Sisi angalau namba imepungua, tunaingia watoto 60. Basi baadaye yale yakija tutaweza kumaliza na watoto wakakaa vizuri tayari kwa kumaliza. Hii shule inaitwa Zogoale, ni high school na ina wavulana na wasichana. Lakini wasichana wanalala, wavulana ni day scholar.
Kuna baadhi ya changamoto zimejitokeza kwenye maeneo mengine ya kwamba wakati huo wanafunzi wakiwa kwenye likizo ya corona, wengine wameoana, kufunga ndoa, kuna mimba na nini, lakini pengine mmejipangaje kama mkuu wa wilaya ili wanafunzi wanapofika hapa sasa tusianze kupokea mtoto afa na mtoto mwenzake tumboni?
Mimi nadhani watu hupenda kuchagiza. Mi siamini hao watoto walikuwa kwenye community ile hiyo hiyo. Miaka yote watoto wetu wanaenda likizo kama kawaida. Haya ni mambo ya kuchagiza na nchi zingine, sio Tanzania. Ninaamini sio mara ya kwanza watoto wetu kufunga. Walikuwa wamekwenda midterm, wamekuwa wakienda ya mwezi wa 6 ambaye ni mwezi mzima, wamekuwa wakienda for Christmas na Idi. Watoto wetu wanakwenda wanarudi, hatujawahi kupata shida hiyo, na watoto wetu tumewalea katika misingi mizuri. Yaani naamini hiyo naongelea Tanzania nzima. Hili jambo wasilichagize. Mimi siamini kama lipo, na kama mimba zipo ziko kama zilivyokuwepo kabla hata ya COVID. Kwa hiyo mimi ninaamini sisi watoto wetu watarudi salama. Hii nyingine ni huko huenda tu na, ni wanasema tu. Mimi siamini kama hili tendo la kuwa nyumbani laweza kusababisha watoto waweze kuwa wajawazito.
Lakini zile tahadhari ndogo ndogo za hapa na pale wakati wanafunzi wanaporudi kwa ajili ya corona, kama mkuu wa wilaya umeshaagiza tayari at least kuwa na sanitizer na maji tiririka?
Nimeagiza kila shule na kila darasa litakuwa na ndoo. Hata hapa ukiingia ndani utaona ndoo, kila darasa linakuwa na ndoo na sabuni. Na watoto wetu wakiingia wamenawa, wanatoka, wakirudi wananawa. Kwa hiyo mimi na uhakika hivyo walimu wetu wote wameshika hilo na litatendeka.
Naomba nimalizie hotuba yangu kwa kusisitiza masuala yafuatayo. Mosi, kila mmoja wetu anatakiwa kuhakikisha anatimiza wajibu wake, kwani bila kutimiza wajibu hakuna maendeleo yatakayokuwa yamefikiwa. Wale wote walioahidi kujenga madarasa ama kutoa michango mbalimbali kwa ajili ya kampeni hii, ni wakati mwafaka sasa kukamilisha ahadi zenu, kwani bado tuna upungufu wa vyumba vya madarasa 33, lakini naomba katika 33 tunapunguza viwili, maana nimepata ahadi kutoka kwa mbunge Mheshimiwa Koka chumba kimoja na Mheshimiwa Abu chumba kimoja. Lakini pia naomba nipongeze waheshimiwa wabunge wa viti maalum ambao wameniahidi mifuko 50 50 kila moja, na naamini nitaipokea muda si mrefu. Hongereni sana. Ni vyema pia mkafahamu kuwa jukumu la kila mmoja wetu kushiriki katika kuchangia maendeleo ya elimu kwa hali na mali kwa kuzingatia taratibu zilizopo. Tatu, pamoja na jukumu hili la ujenzi wa vyumba vya madarasa, itakuwa haina maana kama wazazi au walezi hamtawasimamia watoto katika maendeleo ya taaluma na mahudhurio mazuri shuleni ili kuwapa moyo wale wote watakaoshiriki kwenye ujenzi wa madarasa haya ambayo yamechangwa na wadau mbalimbali.
Wazazi bado mna jukumu kubwa sana la kufuatilia maendeleo ya watoto wenu pamoja na kuwawezesha kwa namna mbalimbali. Mwisho, wanafunzi pia mna majukumu yenu ikiwepo kufika shuleni na kuhudhuria masomo, kuwa na maadili mema wakati wote na kutoa mrejesho kwa wazazi na walezi kuhusu mlichojifunza ili kuwashirikisha vyema katika ufuatiliaji wa maendeleo yenu, ili kama ambavyo nimetaarifiwa kwamba mwaka jana Kibaha mliongoza kwa kuwa bora kati ya shule 500 na ushehe, muendelee ku maintain standard hiyo.